Historia ya kweli ambayo inapatikana kwenye vitabu viwili, kitabu cha Joshua sura ya 15 mstari wa 35, lakini pia kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 58. Utaona kuhusiana na habari ya mji ambao unaitwa Tel Azeka. Tel Azeka ni eneo ambalo unaona katika muunganiko wa picha ambazo nimeziweka katika video hii, lakini baadaye pia nitakuletea video ambayo inaonyesha uhalisia zaidi ya hizi picha ambazo nimeziunganisha. Ni kwamba ili eneo vikosi vya Israeli vikiwa chini ya mtawala ambaye alikuwa anaitwa Saul viliweka kambi yao au camp katika ili eneo la Tel Azeka, lakini pia vikosi vya Wafilisti vikiwa chini ya Goliath waliweka kambi yao upande wa Zehel Veri, kwenye bonde la Zehel Veri. Kwa hiyo hili eneo ambalo unaona picha zake ni halisi kabisa, hizo picha ni halisi, ni eneo ambalo Goliath alitaka askari mmoja ambaye atapambana naye na ambaye angeshinda, manake upande wa Filista wa Israeli wangekuwa ni watumwa. Ili eneo unaloliona ndipo hayo mapigano yalipofanyikia katika hilo bonde, upande wa kushoto unaona na upande, lakini ili eneo lilikuwa ni mji ambao walikuwa wamegawiwa kabila la Yuda, lakini Wafilisti waliingia kwa mabavu kwa ajili ya kuja kupigana na wana wa Israeli. Katika eneo hili ndipo ilipo historia kubwa. Wakati Daudi hajapakwa mafuta, alikuwa akichunga kondoo wa baba yake Yese kwenye hili eneo lote la Tel Azeka, lakini upande wa huku kushoto, lakini upande wa kulia kule Zeelveri, kote huku Daudi alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Ukisikia ile historia inayosema kwamba aliua dubu akapambana na simba, maana yake lilikuwa ni katika eneo hili. Hili eneo limebeba historia kubwa ya taifa la Israeli na wana wa Israeli na jinsi ambavyo Jehova alikuwa akiwapigania. Kupitia historia hii ambayo unaipata katika kitabu cha Joshua sura ya 15 mstari wa 35 na kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 58, inaweza ikakupa picha katika maisha yako ya sasa, kwa sababu kilichoandikwa ndani ya Biblia kimeandikwa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Kama Mungu aliweza kuwapigania wana wa Israeli mbele ya jitu ambalo lilikuwa ni zoefu la vita linaitwa Goliath, ambalo limeshinda na kushinda, lakini Mungu anamtumia kijana mdogo ambaye alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka kama 17. Alichukua mawe laini. Ukiangalia katika hizo picha na katika video itakayokujia ni kwamba utaona yalikuwa ni mawe laini kabisa, mepesi, lakini kwa nguvu za Mungu na alipoliitia jina la Jehova, akachukua kombeo na yale mawe matano akaweka jiwe moja tu. Wakati anazungusha kwa uwezo wa nguvu za Mungu, lile jiwe lilitafuta upenyo likampiga Goliath, alianguka. Na Daudi alienda akachukua upanga wa Goliath akakikata kile kichwa cha Goliath. Na baadaye tutapata historia ya Golgotha. Pale Golgotha maana yake Goliath, kichwa cha Goliath kilizikwa mahali pale.